Mti wa mwembe ungechukua hadi zaidi ya miaka 3 kula matunda, lakini leo tunaangazia jinsi gani ambavyo unaweza panda mti wa matunda na ukakomaa kwa muda mfupi kuliko ilivyokuwa zamani na ukaanza kufurahia jasho lako. Lakini leo hatuangazii maembe, ila tunaangalia utengezaji wa mbegu ya matufaa ama apple. Na mtazamaji, wakati mwingine tena tunakualika ndani ya Akili Shambani. Kama kawaida, tunakujuza mambo tofauti na jinsi ambavyo unaweza tumia akili yako kujipatia riziki si haba pale shambani mwako. Haijalishi ukubwa wa shamba, haijalishi mahali ulipo, lakini tunakuchanua mawazo yako ili uweze kuelimika mengi kuhusiana na Akili Shambani. Ama vipi Masai?
Ye hivyo vile hii imesema. Imesema namna gani?
Kwani ulikuwa unafanya nini Masai nikiongea?
Vile hii imesema ni hivyo. Sisi iko hapa na simu kubwa.
Ehe. Simu kubwa. Haya basi, leo tumefunga safari moja kwa moja hadi katika kaunti ya Laikipia ambapo leo tutaangazia utunzaji ama jinsi ambavyo mbegu za apple zinatengenezwa kwa namna gani. Tuko kwenye shamba la Catherine Wambugu, atajitambulisha mwenyewe vizuri, atuambie kitu gani ambacho anakifanya hapa. Pengine umeona kuna miti miti midogo midogo, ni haya matunda ambayo yanapendwa sana. Ukiangalia nyuma yetu hapo utaona baadhi, lakini hapa tuliposimama ni mahali ambapo wanatengeneza sasa ile miche yenyewe. Wacha nisimalize hiyo utamu. Lakini karibu tuandamane pamoja ndani ya kipindi Akili Shambani. Moja kwa moja, Kate, unataka nikusaidie kufanya kitu gani?
Yes. Na sasa hapa kazi ni mingi ya kupanga, ya kupalilia, tena ya kutoa vitu ziko zile hazifai katika nasari.
Ehe. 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 Aha, magugu.
Yes.
Ama ni magugu ama ni nini?
Magugu ni magugu sababu ukifanya grafting kuna vile vitu lazima utoe.
Hayahitajiki. Ehe.
Hizo ndio kazi mingi sasa.
Aha. Haya basi, moja kwa moja jitambulishe kwa mtazamaji akujue vizuri, na sijui nimekutambulisha vizuri ama nimetamka jina lako visivyo, utaniwia radhi.
Asante. Nashukuru sana kwa Akili Shambani. Natumai nimeitumia sana. Kwa majina yangu naitwa Catherine Wambugu ama Kate, jina ya mtaani.
Ehe. Ehe. Ehe, ile unajulikana sana.
Ndio najulikana sana, na ninalima kama nimeokoka, niko na Mungu, sababu kazi kama hii ambayo ilitoka mikononi mwa Mungu inahitaji Mungu zaidi.
Ehe. Ehe. Mhm.
Kwa hivyo tumebarikiwa sana ambao tunafanya hapa.
Mhm. Mhm.
Mimi ni mtoto wa Wambugu.
Mhm.
Wambugu ndiye the founder of this tree, ndio inaitwa Wambugu Apple, na mimi ndiye msichana wake wa kwanza ambao tulichukua kazi yake, alituonyesha akatutufundisha, na ndio maana sisi wote watoto wake tuko katika hii kazi.
Ah. Aha. Mm. Mm. Ehe. Kwa hiyo hii ni kazi ya familia.
Ini tume kila mtu sasa kabisa.
Mmerithi sa kazi ya familia. Kumbe ni vizuri ukiwa na mzazi, ukiwa unafanya kitu, julisha mtoto wako, mfunze na mapema ili aendeleze, sio Masai?
Yes.
Sinaona hata sisi vile sisi ilisaliwa, si sisi ya kwanza kupeleka nkisho chunga.
Ah ah. Mlipata zikipelekwa.
Ilifata zingine ikipeleka, alafu ikikuwa kwa kubwa inaelezwa, enda kwa Masai Mara peleka nkisho kwa Tanzania, alafu ikuja naso jioni.
Ehe. Ah. Sawa sawa, tukiendelea kutafakari haya Masai. Sasa Kate, tuambie hapa tuliposimama unafanya nini?
Yeah.
Ni nini kinafanyika? Naona kuna ingine miche ingine imetoa matawi, ingine naona imefunga makaratasi. Hebu tueleze vizuri.
Sasa hapa ndio mwanzo wa hii mti. Kuna hii miti unaona ni kubwa.
Mhm.
Hiyo ndio sasa mwanzo ni hapa.
Aha.
Hii ndio tutasema kama ni mbegu. Lakini mbegu yetu inaitwa seedling, sio seed. Kuna ile mbegu kama ya mahindi ama maharagwe, lakini hii ni seedling ambayo tunaifanya kitu inaitwa grafting.
Mhm. Mhm.
Grafting ni kuunganisha miti mbili ambayo moja ni ndogo ama ni tunaita rootstock, Na hii ingine ndio sasa tunaweka juu, ndio hiyo mti inakuwa haraka.
Aha.
Sasa hapa ndio tunaanza. Kuna ile tunaanza kukuza kama hii line, tunaona line iko hapo.
Mhm. Ehe.
Hiyo zinaanza hivyo, ikifika mahali imekuwa kubwa tunaikata, alafu tunafanya grafting.
Mhm.
Sasa hii unaona hapa iko na pink, ndio tumefanya grafting juzi.
Mhm. Mhm.
So ndio unaona haina matawi.
Mhm.
Na sasa ile kazi nilipata nikifanya, unaona hii imechomoka chini ya mahali kumefungwa.
Mm. Eh, eh. Yeah.
Sasa hii imechomoka, hii sasa itabidi tuite magugu sababu lazima uitoe.
Mm. Eh. Ah.
Anything hapa chini lazima utoe.
Aha.
Ndio unaona lazima kukae na watu wa nursery.
Ah, kumaanisha kwamba inafaa kutoa matawi hapa juu na si hapa chini.
Ya hapa juu. Yes.
Ah, na umesema kwamba vizuri mnafanya grafting na ni miti aina mbili, huu unawekwa chini na huu unawekwa juu, tofauti, una tofauti?
Hii ya chini ni apple na hii pia ni apple ama tofa kwa Kiswahili.
Mhm. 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 Mhm.
So yote, lakini hii moja ni tofauti, si tofauti sana, lakini mti ambao imekomaa.
Ah.
Kuna zile tunaweka.
Mhm.
Sasa hii ya chini, hii ni kama mama.
Mhm.
Hii mti ukipanda, hii iko chini, inachukua miaka kama 100 years.
Eh.
So ndio tunawekelea hii, ndio ibebe hii miaka mingi.
Yaani kumaanisha kwamba huu mti ukishapandwa kama huu unaona hapa, unaweza ukaa shambani miaka 100 ukichuna tu matunda.
Yes. Miaka, yes. Ukichuna tu matunda. Sasa tunaiconfuse.
Ehe.
Inafika.
Eh.
Sasa tunafanya confusion.
Ah,
Tuna confuse.
Confusion.
eh.
Inatoa ile yake, inapatia ingine.
Eh.
Ndio hiyo.
Eh.
Sasa tunaiconfuse, tunaiekelea, alafu ndio sasa inaanza.
Mhm.
Hii kwa hata utaona zingine kama hii.
Mhm.
Unaona kama hii.
Mhm.
Sasa hii, toa hii.
Eh, wacha nikusaidie. Oh, nitoe hii.
Toa hii. Hii, si unaona tumesema chini ya grafted.
Oh, chini haifai.
Yeah.
Mhm, mhm.
Sasa hii iko na flowering already.
Mhm.
So hiyo mti imeanza kuproduce.
Ukiwa hivi.
Ikiwa hivyo, hii ni matunda 1 2 3 5. Lakini hatutaiacha ifanye fruiting at this stage.
Aha.
So ndio tunakuja una pluck the flowers off.
Aha, aha. Unaacha matawi.
Unazitoa. Yeah. Because hiyo mti ikibeba matunda tano itavunja mti.
Mhm. Mm.
Yeah.
Eh, mti bado ni mdogo sana.
So ndio nilikuwa tuna confuse hii, tunawekelea hii.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hii tunaweka hapa juu.
Ehe.
My dad now Wambugu, kwa sababu iliitwa Wambugu, alienda mahali inaitwa Badeas, mahali wa Mau Mau walikuwa wakati wa ukoloni.
Ehe. Eh. Ehe. Eh. Eh.
Hapo ndio alipata mti ikiwa imezaa vizuri.
Mhm.
Hapo ndio alitoa hii mti.
Oh. Ndo akaleta akaanza kumea.
Akakuja sasa akaanza kufanya kitu inaitwa propagation.
Aha.
Yeah.
Sasa nyinyi mmeendeleza.
Sisi tumeendeleza.
Basi Kate, pengine uniambie katika harakati ya kutengeneza hizi mbegu za hizi hapa matufaa kama ulivyotueleza na ndivyo ilivyo kwa Kiswahili.
Yeah. Yeah.
Unafanya vipi ndio kwamba hii miche yako iweze kumea vizuri basi?
Kitu ya kwanza, kuna ile mchanga unaona iko kwa hii karatasi, na ukiangalia vizuri mchanga yenyewe ni ya black.
Mm. Mhm.
Hii si mchanga ya ile ya red.
Ehe. Eh, mhm.
Unaona hii? Masai najua hii kwenu hakuna.
Hakuna hii, yaani ile nyekundu ile.
Ara inakuwaga na ile inapasuka.
Eh. Ah.
Sasa hii inaitwa humus.
Ehe. Mm.
Hii tunaiendea kwa kichaka. Mahali takataka imeanguka, imekuwa ikianguka, nawi tunachukua hiyo mchanga ya juu, unakuja unaweka
Ah, eh. Ehe. Kwa sababu iko na rutuba yote tena ya kiasili.
yote, na tena si ngumu. Unaona ukitumia ile red soil inakuwa kama saa ingine ukinunua seedling most kwa barabara unapatanga hiyo kitu ni ngumu sababu wametumia ile red soil.
Ehe. Ehe. Mm. Mm. Ni ngumu eh. Ehe, ehe.
Lakini hii si hata unaona vile nafinya soft.
Ehe. Eh, ni soft tu.
So hivyo ukiweka mti mizizi yake inaenda haraka.
Eh. Mhm. Mizi haing'ang'ani.
Yeah, so ile na unajua iko na chakula pia sababu ya ile imekuwa ikianguka.
Ehe. Ehe. Ehe.
So hiyo mti unaona tu inakimbia haraka.
Inakimbia haraka eh.
Iko na uwepesi wa kukula chakula na pia wa kusonga.
Mm. Aha.
So hiyo ndio ile mchanga tunatumia.
Na sasa basi, wakati ambapo inachukua muda gani tangu umeweka hadi ifike mahali mkulima anunue ama upeleke shambani kupanda?
Hii sasa hapa, hii inaitwa rootstock, tunailea.
Mm.
Ukiilea miezi kama 3, unakuja unafanya grafting.
Mm.
Grafting sasa kama hizi unaona hapa ziko na miezi 2.5 already grafted. So hiyo mti ni kama iko na miezi 5 so far.
Mhm.
So hii iko tayari. This one iko tayari sasa.
Ehe. E, uko tayari kupandwa sasa.
Hiyo iko tayari kupandwa.
Aha. Aha.
What will happen, ukienda kupanda ndio sasa usiweke mpaka hapa.
Mm. Mm.
Fikisha mahali tu unaona mchanga imefika.
Oh.
Unaweka shimo ya 2 feet by 2 feet by 2 feet deep, alafu unaiweka.
Ehe. Aha. Aha. Kumaanisha ni hii tutapasua karatasi utoe, utumbukize tu vile iko kwenye shimo lako, alafu ufunike na imee.
Ni karatasi tu. Yeah. Yeah. Itaanza kumea tu.
Mhm.
Unaona sasa already imeanza branching.
Ehe.
Then kisha baadaye kikakaa, hii karatasi iko hapa ni kama mkanda ya kujinyonga.
Mhm. Mm. Ehe. Ehe.
So ukiona hiyo mti imekaa na imeshika, baada ya miezi kama moja ama na nusu unakata.
Ehe. Utoe. Oh, ndo inone sasa vizuri.
Sababu ukiweka hivi itakata mara mbili.
Eh.
So ukikakaa uone mti sasa iko sawa na imeshika vizuri chini, unakuja a very sharp razor blade unakata.
Ah. Mm. Mhm.
Using'ang'ane kufungua, unakata tu alafu inaachilia.
Aha.
Ndio miezi 9 kuanzia saa hiyo uiachilie sasa ianze fruiting.
Mhm. Ehe.
Because unaona hata hapa ina fruit, lakini ipatie miezi 9, maana yake ni kukua hii mti itakuwa tayari iko mature, itakuwa imeanza branching.
Eh. Ndani ya miezi 9. Mhm. Mhm.
Kama huu mti uko na miezi 8, si unaona sasa hiyo mti hata ikibeba matunda kama 10 haiwezi kuwa affected.
Mm. Ehe. Ehe. Uko na nguvu ya kutosha.
Uko na nguvu.
Ehe.
Usiachilie miezi ati ukiona ma flowers na 3 months usifurahi.
Nafurahi.
Ah, utoe yale maua, usubiri.
Ni kama early pregnancy. Child abuse.
Ehe, itakuwa tuna shida.
Na sisi hiyo ni ataswa.
Ehe.
Hiyo hii nasema.
Kumbe pia iko kwa mimea. Lakini Keti, hebu tuambie tofauti ya hii miche yako ni nini? Tofauti ya hii mbegu yako ya apple ni nini? Kwa sababu unauza mpaka nje ya nchi. Ni nini tofauti?
Hii mti ni tunasema tunajivunia kama Kenya sababu si kwingi mti kama hii inaanza ku fruit at that early age.
Mm. Eh.
Mingi yake zile unaona zinaanza fruiting na 3 years ama 4 years.
Aha.
Na hiyo mti inakupatia matunda kama 50 kwa mti mmoja.
Ehe.
Lakini hii kwa mti mmoja after naona imeanza miezi 9, ikianza hivyo itakuanza kukupatia 50 fruits.
Mm.
You can allow maybe like 20.
Ehe.
Isikuwe tena heavy. Unaona matunda yake tutashuna mahali ni kubwa.
Nzito tena sana eh. Ni makubwa eh. Ehe.
Sasa unaacha kama 20 ama 30 kulingana na mti yako vile imekuwa.
Mhm. Mhm. Ehe.
So mwaka ya pili hiyo mti inapaswa kupatia matunda 200. Yes. Mwaka ya pili sasa.
200. Ehe.
Mpaka 30.
Yes.
Ehe. Mpaka 200 mwaka wa pili sasa.
Mwaka wa pili.
Ehe.
Mwaka wa tatu sasa hapo iko na karibu 1000 na ijae.
Ijae kabisa. Ehe.
Moja hivi.
Moja sasa hii ishatoka hapa imefika hapa.
Ehe. Aha. We.
Tutaenda pia kwa shamba tutaona.
Ehe.
Alafu sasa mwaka wa 4 ndio fully maturity.
Ehe.
Haipaswi kukupatia chini ya 1500 kwa mti moja.
Matunda kwa mti. Na ukianza kuchuna kwa mwaka unachuna mara ngapi? Kwa mwaka mara moja unachuna mara ngapi?
Hii mti inafanya hivi, unapopanda ukiharvest ile 50 ile ya kwanza ama ile 20, hiyo hiyo mtu tu iko na maua ingine in flowering.
Eh.
So inaendaga continuous. So kwa mwaka unaweza harvest like 3 times or 4 times.
Mm. Kwa hiyo ndio tofauti ya hizi mbegu zako.
Ndio tofauti, na ndio naona watu wengi wanaipenda mpaka nje.
Aha. Wanaipenda. Na je, hapa kwenye hapa sasa je, unaotengeneza yote hizi ni mbegu moja ama kuna aina tofauti ya hizo apple? Yote ni hiyo moja?
Hii tuko na aina mbili, kuna moja ya green.
Mm.
Lakini green haiendi sana, watu hawaipendi sana.
Aha. Aha.
Sasa hii ya red ndio sana sana iko na demand.
Aha. Iko na market. Aha.
Na tena ndio tamu sana. Iko crunchy, iko sweet.
Ehe. Ehe.
Light skin.
Hiyo nyeko light skin.
Ile imebridge.
Nilisikia watu unajua inapendwa.
Eh.
Light skin.
Eh, hiyo light skin eh. Sawa.
Ndio hiyo sasa.
Na nikiangalia kuna zile nyingine ambazo umepanda kwenye vijikaratasi, kuna mbegu zingine zile kule umezipanda chini.
Zile ziko chini.
Eh.
Unaona hizo
Hizi ziko chini.
Eh.
iko kwa chini, hizo ni ile mtu ngumu.
Eh. Eh.
Hizi iko group of schools.
Hizi ni soft.
Group of schools. Alafu zile ni kama sisi.
Mbona kita tuambie tuonyeshe ehe.
Sasa zile tumepanda chini, sababu unaona hizi ziko na karatasi, tunauza Kenya.
Mm. Eh.
Kenya ya hapa ukiwa Kisumu, ukiwa Nakuru, ukiwa Mombasa na kutumia ikiwa na mchanga.
Aha.
Lakini nje ni sheria ya serikali. Haupaswi kupeleka mchanga ya Kenya nchi ingine and vice versa.
Ah, eh. Huu ni udongo wetu, baki kwetu.
Hii ni utajiri yetu.
Ehe. Eh, hii ndio urithi wetu.
Si unajua hata China wana.
Eh. Eh.
Sasa upaswi kupeleka.
Aha.
Kuna zile masharti tunapewa. Hiyo ni masharti ya kwanza.
Mhm.
Sasa tunaona hakuna haja to waste karatasi na tunaweza panda tu chini, sababu unapaswa kutoa, uitoe hiyo mchanga yote na uioshe.
Eh. Aha. Ehe.
Ya, unaiosha literally.
Ibaki tukimti.
Inakuwa safi. Yes.
Ehe.
Unaosha kama mtu.
Yes.
Ehe.
Na unatoa matawi yote, inakaa, yani inakaa kijiti hivi.
Na matawi kijiti. Ehe.
Yote iko na mizizi.
Lakini iko na mizizi. Aha.
Uzuri wake haiwezi kauka.
Ndio hata kuuliza kwa sababu najua hii yenye udongo inaweza kwa muda mrefu. Ile ukishatoa haina udongo umeosha, itakaa muda gani inaipandwa imee?
Sasa vile tunafanya tukitoa hapo, Tayari kule kama nimepeleka different countries, huwa ninapanga hawa wakulima tayari, so wanawaonyesha vile wanaweka.
Mhm.
Saa ingine naenda mbele ama wengine naifanya kwa video.
Mhm.
So nawaambia tayarisha shimo hivi, eka mchanga hivi. Kwa hivyo ninapotoka hapa nikielekea Philippines, tayari wameweka mashimo iko tayari.
Oh, ikifika tu.
So nikishuka kwa ndege hivi kwa airport, one on one, naenda mpaka kwa shamba.
Mhm. Ah.
Hakunaga kurelax, hakunaga time ya
Mhm.
Wewe si relax, ikitoka hapa ina relax ikimaliza kazi.
ah ah.
Ufike na uweke chini.
Nafika, naenda kama ni wakulima like 20, unapatia huyu yake, unapatia huyu yake, na tayari kule ako na watu kwa shamba.
Ehe. Mm.
Tayari nakuanga na kesho nakuja.
Mm.
Sasa tunachukuana, unaenda, kila mtu anapanda.
Ehe.
Hapo hata hirudi nyuma, inasonga tu.
Inasonga kusonga. Na sasa umetutajia tu Philippines, lakini mataifa gani mengine umepeleka hizi mbegu zako?
Haisimami. Sasa kama moja ya Philippines ndio imefanya vizuri, imepeleka Botswana, mahali inaitwa Maun ama Francistown na Gaborone.
Mhm.
Gaborone ni city, but the outskirts tumepanda.
Mhm. Mhm.
Hapo inazaa kama kitu ingine. Na unajua kule ndio Kalahari Desert iko, but it's doing so so well.
Eh. Eh. Ehe.
Niulize swali, mawe inaenda siku gani?
Uliza.
Acha kusema.
Eh.
Inaenda siku gani?
Ninaenda mwezi wa tano. Mwezi wa tano.
Itakubali mimi niende.
Ah, acha ngishu nitakupatia tiketi uende.
Sasa shida watasema nimeenda na mtu hana nguo na
Eh.
Iko.
viatu.
Atajifunza kuvaa nguo ndo uende.
Sisi inakuwaga inapewa license
Eh.
Oh.
na serikali ya kila pahali.
Ah, tutaenda pamoja.
Eh. Eh.
Aya, kuna pale Zimbabwe, Harare, Botswana, I mean, Harare ni capital city.
Mhm.
Sasa hapo ndio huwa tunakutanisha wakulima wote kama wa naitwa nini? Unaona Bulawayo. Sasa kule ni karibu na mpaka wa Botswana.
Mhm.
Pia mchanga yao inafanana kwa sababu hii mti haichagui mahali yoyote. So huko kote tumepanda. Last week, not last, ile wiki ingine ndio tumeanza Malawi na tumeanza Zimbabwe.
Eh. Eh. Uko kote.
I mean Zambia.
Ehe.
Zambia.
Uko kote unapeleka.
Unajua inasikia kama
Nigeria, Cameroon.
Ehe. Eh.
inasema methali.
Na unajua yote hii ni kilimo ndo kimempeleka.
Methali.
Na by the way, hata tukiwa kwa, unajua ukiwa kwa ndege unapatana watu wengi, alafu mnaulizana, unaenda, what is your name, nini, what do you do?
Eh. Ehe. Mnaongea ongea. Ehe. Nini nakupeleka?
Na kuzungu.
Na kizungu.
Wewe unajua kuzungu?
Mimi nimejifundisha.
Eh. Ehe.
Kuuliza, where are you going?
Mm.
What do you do in life?
Mm. Ehe.
Naambia I'm a farmer, comfortably because I'm a farmer.
Ehe. Ehe.
A farmer?
Eh.
Mimi nashindwa, ai, farmer?
Kwani? Ehe.
And where are you going?
Kwani ya kulima inabebwa na ndege?
Eh. Eh.
Naambia I'm going to the farm.
Ehe. Ehe.
Akuuliza, ai, but that is it. So nikishuka ndege hivi, naendaga tu kwa shamba dai.
Ehe. Ehe.
Ukinipata na wheelbarrow, utasema niende.
Unasukuma wheelbarrow kwa nchi ya wenyewe.
Ngoja kwanza.
Lakini unawatrain.
Kuna ehe.
Huko kwa Philippines.
Yes.
Bado hata isi iko na isi. Ya.
Sasa hapa kuna huko Philippines tumepanda sana.
Mhm.
Kuna rafiki yangu hapa anaitwa Tininio. Huyo sasa ndiye nimetrain sana, lakini sasa ana train hao wengine na pia Ukraine hao ni marafiki.
Mhm. Ehe. Mhm. Mhm.
So hao ndio tena Nigeria nimepanda kwingi sana.
Ehe.
Na unajua Nigeria mchanga yao si kama hii yetu.
Mm. Mhm.
Yao ni ile ya mchanga ni kama hii ya kujenga.
Ah.
So uko na Cameroon, all those.
Ile mchanga ambayo ikiweka maji inateremka tu ikienda iweki maji.
Yeah.
Na sasa je, Kate, unajua mimi umenifurahisha kwa kweli. Na una hapa watu wakitaka kupewa mafunzo hapa jinsi ya kutengeneza hii miche, unawapa mafunzo ama tu unasema ni siri yangu? Unajua kila mtu unakaa unasema siri yangu.
Sasa hapo hatuwezi sababu hii ni siri ya mzee.
Aha.
Na hata yeye mwenyewe kuna vitu hajawahi tuambia because hizi ndio nini yake, ndio utu ya, lakini huwa we are not mean, eh?
Ehe. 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 Mhm. Mhm.
Huwa tunasaidia watu kama ni kuuza kama nini wanapa
Wapate mbegu, wanunue miche alafu wapande na wauze.
yeah, ndio hiyo sasa.
Aha. Umesema sana kuhusu soko la nje, lakini vipi soko la ndani? Nikitaka kununua, utanisafirishia bure ama inakuwa namna gani? Hebu nieleze.
Sasa hiyo huwa tuna organize kama kama hii yote ni ya mtu mmoja, hii line yote tunaona tumeweka karatasi.
Mm. Mm. Yote hii yote hii.
Hii ni ya mtu mmoja.
Aha.
Hiyo karatasi unaona tumeweka lebo hapo.
Ehe.
Kwa jina yake.
Jina yake.
Aha.
Sasa hii lazima tutasafirisha na tuende huwa tunawatrain how to plant. Lakini kama ni 10 ama 20 tunapaka alafu tunakutumia.
Aha.
Tunatumia ngana. Kuna vile tunapaka inafika vizuri, mchanga imwagiki na unapanda vile inafaa.
Bei ya hapa mimi ni mkulima.
Mkenya ananunua na yule wa nje, bei ni moja?
Bei ni moja. Hatujai chagua watu wa nje na wa lakini sasa wale unajua kuna wale wanagharimikia ndege.
Bei ni moja. Ehe.
So na kuna vitu zingine kama saa hii COVID, unafanya COVID test kama milioni 1.
Hata hizi inapimwa COVID.
Mimi mwenyewe sasa.
Oh, wewe. Nilikuwa nadhani ni hizi.
Kwa hiyo wanaingia zile gharama zingine kukuwezesha kufika kule, lakini bei ni ile ile.
Kule bei ni ile ile. Hatutaki kuwa ati juu ni mtu wa nje tunamwekea hii sijui ni mtu, hapana. Hiyo hatuja, bei ni ile. Hata akikuja akitoke huko, kuna wale wanakujanga, anakuja tu anachukua anaenda nayo. So bei ni the same.
Ehe. Sasa mche mmoja ni shilingi ngapi basi?
Mche mmoja ni 1,000. One seedling is 1,000.
Aha.
Kwa mti mmoja.
Mti mmoja 1,000.
1,000.
Ehe.
Uliza yeye.
Eh.
Unajua inaweza sema na nguvu isikie.
Eh.
Uliza yeye kama sisi anaweza pata kwa Narok.
Narok tumepanda.
Ehe.
Kuna mama anajua anatazama.
Ehe.
Yes.
Umepanda pia huko.
Inaweza huko.
Tumepanda Narok.
Ehe.
Kwa hivyo
Kabisa.
Eh.
sasa niulize hivi, ile afya ya LC ya hizi inataka jua mingi, baridi,
Hakuna mahali hii mti, hakuna mahali inachagua. Si unaona hii ni Laikipia ni very dry. Tulitoka Nyeri, hapo ndio nini ilitoka, tulianzia.
Mlianzia eh. Aha.
Pale ilikuwa inazaa sana. Hata tulikuwa na shida hapa kama itakuja ifanye. Bali si unaona vile tutaenda kwa shamba utaona inafanya vizuri sana.
Aha.
Hakuna mahali inachagua. Hata those countries kama Sierra Leone ndio the worst na Cameroon ni huko they are doing so well. Those the worst juu ni very hot.
Ehe.
Na bado inafanya vizuri.
Kuonyesha pengine napenda mahali penye joto jingi.
Haichagui. Sasa tofauti ni ule wa joto na baridi, ule wa joto ata harvest kabla ya huyu wa baridi.
Aha. Aha.
Hiyo ndio tofauti. Hakuna tofauti ingine.
Oh, hakuna tofauti nyingine.
Yeah.
Mtazamaji, ni Akili Shambani na siku ya leo tuko hapa kwenye shamba la Catherine Wambugu akitueleza mengi kuhusiana na hii miche yake ama hii mbegu yake ya apple ambayo ni ya utofauti kama anavyoeleza mwenyewe. Jaribu kufikiria hii moja 1,000, lakini hii laini yote ya mtu mmoja, kuonyesha kuna siri hapa ama vipi? Na Kate, wakati ambapo sasa mimi niko labda na shamba, umesema kwamba kule nje pia unatrain jinsi ya kupanda na nini.
Yes.
Hapa pia Kenya kama mtu hajui, ndio mara ya kwanza anataka kuanza.
Lazima tumtrain.
Ehe, na kuna malipo ya ziada anatoa kwa ajili ya kupewa mafunzo.
Kwa kuna mafunzo hatulipishi. Sababu najua hii ni kilimo ambao watu wengi hawajui. So ukianza kulipisha watu watafeel si utupe tu tukijua. So kufundisha hata watu wanapokuja huku we don't charge. Unakuja tu tunakutrain, wewe unaenda.
Ehe. Ah.
Siku moja utafaidika, sababu kama hii mti moja unasikia inakupatia matunda ngapi?
Ehe.
Kilo moja tunanunua na shilingi 400 kwa hii, na ni matunda kama 8.
Ehe. Ehe. Ehe.
Unaona huo mtu kwa maisha ataweza kujiinua. Hata kama ni kijana, hata kama ni mtu mzee ataweza.
Na umesema ehe.
So hatulipishi kufundisha, ni kuonyesha tu tunakutrain.
Ehe.
Kama kuna wale wanakuanga abroad, wanakuambia please tafadhali nipandie kwangu ama uende uonyeshe. Inabidi yule mtu ako ng'ambo sana sana wanakuanga so lenient, as in ametuma pesa lakini anaona kama hiyo kazi itaharibu. So unamwambia we relax. Tunaenda kwake, tunaonyesha wafanyikazi kama wanne. Sasa kuanzia hapo tutakuwa tunawafuata. So we keep following up.
Oh, mnafuatilia kuhakikisha mtu anapata matunda, matokeo ya kile ambacho hii pesa ipotee hivyo.
Yeah, yes. Si unaona kama hii pesa, imagine mtu ametoa alafu ipotee, si vizuri. Yeah.
hizi ni kidogo.
Kuna hii kitu nyeupe, kuna hii kitu nyeupe naona hapa.
Hiyo
Unaona? Mbona ni mbolea ama ni nini?
Hiyo inasaidia mti kushine tu.
Ni kama unapaka mafuta.
Ni kama unapata mafuta ile unaendaga kwa salon.
Niulize swali. Ninaona hizi ni kidogo. Na hata watoto ile ya mtu ama ya ngisho anafatagwa na mgonjwa akiwa kidogo kidogo, hizo hizi anagonjeka.
Sasa hapa haina magonjwa. Hii mti ni disease resistance.
Aha.
Haina magonjwa. Ile magonjwa inaweza kuwa ni ya ndege. Tuseme ni ugonjwa.
Aha. Ehe.
Sasa ikifika hiyo si unaona kama kuna matunda utaona huko nje imeliwa na ndege.
Hiyo ndo adui. Ehe. Na ndege.
Hiyo ndio tu shida, lakini hawa hawana magonjwa.
Kwa hivyo hizi anakulwa, anaweza mtu.
Sana. Ati?
Mtu anaweza.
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 Tunapomaliza manake muda wetu ndio umetupa kisogo. Mbona ukafunika hivi? Ukafunika, Masai akiendelea kutafuta matunda, amefurahia na hiyo matunda.
Sasa hii
Mbona na mtu pia anaweza kula, sio? Mbona ukafunika hivi?
si tumefunika hivi sababu ya hiyo ndege. Ukifunika hivi hawataweza kuingia. Hata ukiona matunda zile ziko huku, hiyo moja moja hakuna ile imeliwa na ndege. So tunaweka hii net, inaitwa shade net. Na pia inasaidia mti kuweka hiyo kivuli. So hapa ni very hot, eh? So you can imagine wakati kuna kiangazi.
Yeah. Ehe.
Lakini hii ukiweka maji inakuwa Haiendi sana.
Ehe. Oh, aha.
So inasaidia mti na tena inasaidia kukava nini isikule na ndege.
Oh, ndege isikule.
Tena other flies zinaingia like white flies, hautaziona huku hakuna vitu zinatambaa sababu tumefunika na hiyo net. So is also another advantage kwa kulima nayo. Na sio kwa tofaa peke yake, pia kwa matunda zingine.
Kwa matunda zingine. Tunapomalizia kitu tumetueleza mengi kuhusiana na mbegu, najua kwamba wengi wamemakinika na pengine mtu atataka kupata. Amesema, ai, natamani nipande kwangu. Atakupata vipi Kate? Oh, Masai.
Asante Masai.
Wow, kwanza umechagua ile imeiva vizuri sana ile.
Inafinya hivi, anasikia afinywi.
Ehe.
Sasa hii it's very crunchy and very sweet.
Hafinyiki. Ehe. Aha.
Kitu ingine ukikula hautataka maji, inakupatia ile kiu inakata.
Pita ametamani lakini simpi kwa sasa.
Ni tamu.
Kate, mtu akitaka kupata atakupata vipi?
Anaweza kuja hapa, inaitwa Laikipia East ama tasema aje, katikati ya Nyeri na Nyahururu, inaitwa Makutano, mahali ya IDPs waliletwa.
Ehe. Aha.
Unaweza kuja huku sana ujionee, ukule kama Masai mwenyewe, ujue kile unapanda.
Ehe.
Ama pia unaweza tufikia kwa simu 0722 284 176, 0722 284 176. Unaweza fundishwa, unaweza uliza swali yoyote, ama unataka pengine kusaidiwa na miti. So anyway, karibu sana.
Haya, kama ulivyosikia basi tumemwambia Kate akueleze vizuri jinsi gani utampata. Nimeweza utamu kwanza, kwa sababu lengo letu hasa Akili Shambani ni kukusaidia jinsi ambavyo unaweza boresha maisha yako kupitia kilimo. Na kama alivyokueleza basi, kwa hiyo nambari utampata, ama fika mwenyewe kwenye shamba hili utapata mbegu yako na ukajipandie kwako uone kwamba vipi. Maanake ametupa hakikisho kwamba mahali popote unapopanda unahakikisha kwamba itamea na utapata matokeo. Vipi Masai, si ni kweli?
Hivyo vile wewe inasema leo. Ngoja kwanza.
Leo Masai ana pingamizi.
Si vishani.
Ama ni tunde imekuchanganya?
Ni tamu.
Oh, ni tamu. Haya basi, naitwa Enaeli Luseno, hamna la ziada ndani ya Akili Shambani hadi juma lijalo, na mwenzangu nani?
Na
Masai.
mimi naitwa Masai.
Haya, Kate, tumeshukuru sana.
Yes. Karibuni sana na mtakula na mpeleke mpaka Nakuru.
Asante. Ehe. Ah, hapo sasa umesema vizuri.
Na ya
Hiyo hiyo.
Kwa heri.
Narok. Atakula mpaka anamezwa na mate ananyonga.
Sawa.
Umekula mingi.